Hakuna Yanga bila Simba na hakuna Simba bila Yanga. Niko hapa mitaa ya Twiga na Jangwani yalipo makao makuu ya klabu ya Young Africans. Kinachowatenganisha hapa ni mashabiki tu. Barabara hii ya kati inayotenganisha kulia kwangu ni mashabiki wa Simba, lakini kushoto kwangu huku ni mashabiki wa Yanga Sports Club. Kinachowatenganisha hapa ni barabara tu, huku wakitambiana kwamba hawataki wekundu wa Msimbazi wasogee eneo lao, lakini wekundu wa Msimbazi wako hapa wanasema leo afe kipa afe beki, lazima kombe lipitishwe hapa hapa Jangwani. Mimi sijui ni bato la namna gani hili, nikwambie kwamba endelea kusalia. Wekundu wa Msimbazi wamepanga kuleta ubingwa wao hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans, ikiwa mashabiki wao hawataki kuruhusu kitu hicho kutokea hapa. Mimi naitwa Betha, endelea kufuatilia pale lingine lenye ladha aina yake, lenye utani ndani yake, lakini pia lenye hamsha hamsha ndani yake.
Pale mnapiga content hapa safi, wakishapatikana wakishakuja Simba pia na yenyewe ni story. Yaani mnapiga before na mnakuja mnapiga sasa Simba wenyewe wakishatoka pale. Watafanya nini msafara? Hapa tutaishia tu kwa shuti.
Mwanamichezo, hakuna Simba bila Yanga, hakuna Yanga bila Simba. Tayari mashabiki wa pande zote mbili wamejikusanya hapa katika eneo la Jangwani, makao makuu ya klabu ya Young Africans, na hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo, mandhari inavyoonekana, mazingira yanavyoonekana. Hakika mpira wa miguu unawakutanisha mashabiki wa pande zote mbili. Wanasema kwamba hakuna Simba kuingia, lakini pia wananchi wanasema kwamba Simba hawezi kuingia, na mnyama anasema kwamba leo lazima kieleweke. Mvutano wa pande zote mbili, huyu anasema hivi na huyu anasema hivi. Yote hii ni kuhakikisha kwamba mila na desturi za utani wa jadi zinaendelea. Hali ilivyo Jangwani, kinachosubiriwa hapa ni msafara wa paredi ambalo limetoka airport kuweza kuwasili hapa na kombe ama ubingwa wa CRDB Federation Cup. Naam, hizo ndio tambo za mpira wa miguu, ndio tambo za watani wa jadi, kila mmoja akimtambia mwenzie, kila mmoja akimtambia kwa namna yake mwenzie. Ndio raha ya Simba na Yanga, ndio raha ya utani wa jadi. Mimi nikuache uendelee kutazama, tuendelee kusubiri mpaka pale ambapo kombe litakapowasili hapa. Lakini habari kubwa kwa wanasimba na habari njema, mbali tu na ubingwa wa CRDB, wanasimba wamefurahia gari lao, gari ambalo tulilisikia likizungumzwa, gari ambalo lilitolewa ahadi kwenye mkutano mkuu wa Simba, gari aina ya Irizar tayari imewasili na ndani yake kuna nyota wa klabu ya Simba. Ama kwa hakika